Kitabu cha Isaya sura ya 48.
The book of Isaiah, chapter 48.
Twende tukasome ule mstari wa 17
Let's read the verse of 17
mpaka wa 19.
to 19.
Biblia imeandika nasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti unganisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalifutika wala kufutwa mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunapokwenda kuangalia neno la Mungu kwa sasa,
As we are going to see the word of God right now,
tangu mwanzo Agano la Kale Mungu alitaka mwanadamu amsikilize yeye Mungu,
from the old covenant, God wanted for a human being to listen to him.
kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu,
Because it's God who created human beings.
na kila mwanadamu awaye yote anajua hilo
And each and every human being understands that,
kwamba Mungu ndiye aliyemuumba.
that he was created by God.
Lakini namna ya kutembea na Mungu ndio inakuwa tofauti tofauti kutokana na uelewa wa mwanadamu huyo.
But the difference comes on how to walk with God according to their own understandings.
Tangu mwanzo Mungu alijifunua kwa mwanadamu,
From the beginning, God revealed himself to a human being.
akamfundisha mwanadamu anapaswa kufanya nini ili awe salama na uzao wake na maisha yake.
He taught a human being of what's supposed to do for him to be safe on his...
Tunakumbuka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20.
We remember in the book of Exodus, chapter 20.
Tunakumbuka Mungu anawaambia wana wa Israeli ambaye alijifunua kwao.
God was talking to the Israelites that he revealed himself to them.
Mstari ule wa kwanza sema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka mwanzo Mungu alipojifunua kwa wanadamu, aliwaonyesha wanadamu kuna hatari inayoweza kuwafuatilia katika maisha yao.
From the beginning, God revealed himself to explain to human beings that there can be an attack that can follow them.
Ndio maana akamfuata mwanadamu kumfundisha.
That's why he approached a human being and teach them.
Kwa nini? Kwa sababu alisema kwenye Isaya, mimi ni Mungu wako, mkombozi wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea.
Because he said in Isaiah that I am the Lord God, that I am your Redeemer, that I teach you to the right way that you're supposed to go.
Pasipo Mungu kuingilia na kukufundisha njia inayotakiwa kuiendea mwanadamu, mwanadamu atakosea tu.
Without God intervene and teach you to the right way that you're supposed to pass, you're gonna do something wrong.
Kanisa unajua na kila mtu anaelewa. Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
Church, we all know that as the Bible says, Jesus is a true way that a person cannot reach to the Father without him.
Mungu anawatenda wanadamu, anawapa tahadhari.
God loves human beings. He gives them a warning.
Hata Agano la Kale anawaambia wazi kabisa
Even in the Old Covenant, he was telling them very transparent that
ya kwamba kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuja kuwapotosha njia zenu, nacho kinaitwa miungu.
there is something else that can come and mislead you, and it's called idols.
Miungu ni mizimu.
Idols are gods.
Sema amina. Inajifunua kwa mwanadamu kama vile Mungu anataka kuwasaidia.
He revealed himself to human beings as if they want to help them.
Imejifunua kwa mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu ambaye ni Adamu na mke wake Eva.
He revealed himself to the first man that was created by God. His name is Adam and Eve.
Mkuu wa miungu ni Shetani mwenyewe.
The master of all idols is devil himself.
Anaitwa yule joka na Ibilisi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12.
In Revelation of John chapter 12, it says he's called the snake, the Satan.
Biblia inasema kulikuwako na vita mbinguni, malaika Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka ambaye ni Ibilisi pamoja na malaika zake.
The Bible says there was a battle in heaven, and Gabriel, the angel Gabriel, fought the battle with a Satan and his angels.
Kwa hiyo mwisho tunaona wasomaji wa Biblia kwamba shetani aliposhindwa kutoka mbinguni, maana alitaka kumpindua Mungu ili yeye awe kama Mungu, akatupwa chini ya ardhi ambayo ni kuzimu, kwenye huo mji unayeitwa kuzimu. Kwa hiyo mkuu wa kuzimu anayesimamia kuzimu ni shetani. Kwa hiyo yeye hujifunua kwa wanadamu kama miungu, kama Mungu, akijifananisha kama Mungu ili kuwasaidia wanadamu, lakini ni njia ya kuwakamata wanadamu apate kuwaangamiza mwisho wake.
So we see after the rebellion of devil, he was thrown into hell, and because he wanted to overtake the throne of God, so he was punished and was closed into hell. Now he revealed himself because he's a master of all idols. He revealed himself to human as if he wanted to help them, but that is a way to capture them.
Msomaji wa Biblia unajua shetani amefungiwa huko kuzimu, si yeye mwenyewe anatembea, ila zile roho zake ambazo malaika wake waliolaaniwa pamoja naye, 3 ya 4 waliolaaniwa pamoja naye ambao walikuwa ni malaika, wamegeuzwa kuwa majini, mapepo yanajifunua kutoka huko, kwa sababu yeye shetani alitaka utawala. Kwa hiyo inajifunua kama miungu inayotaka kusujudiwa.
Bible readers understand that the devil is bound in hell, but how he works, he uses demons and the evil spirits, because the angels that were cast with him, they were turned into demons and the evil spirits. They reveal themselves using the idols.
Na kwa sababu Mungu hakumwacha mwanadamu ateseke, alianza kumfundisha athari za shetani anayejifunua kama Mungu, lakini sio Mungu.
And because God didn't want a man to suffer, he started reviewing himself and they tell him about the disbenefits of the enemy devil and how he worked by using the idols.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana alipojifunua kwa wana wa Israeli,
That's why when he revealed himself to Israelites,
anawaambia mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi Mungu.
he told them in verse 3, do not have any other god before me.
Miungu ni mizimu ambayo kazi yake kubwa kwenye ile idara ni kujifunua ipate kuabudiwa kama vile Mungu anavyoabudiwa.
Idols are the spirit that they reveal themselves like God because their attention is they want to be worshipped.
Ndio maana ukiangalia ule mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, na wapatiliza wana maovu ya baba zao katika kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, tena na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tunaona hapa Mungu anawaambia msivisujudie wala kuvitumikia. Anajua miungu kazi yake inataka kusujudiwa, inataka kutumikiwa kama vile Mungu anavyotaka atumikiwe.
God here revealed himself and explained very well to Israelites, like, don't bow for them, don't worship them, because he knows the work of all idols and ancestors, they want to be worshipped like how God wants to be worshipped.
Kama tunaenda sawa, sema amina.
If you are going together, please say amen.
Kama unanielewa taratibu, sema amina.
If you're understanding the man of God, please say amen.
Tunajifunza juu ya miungu. Mungu anatufundisha athari zake ili upate kujua inamtenga mwanadamu na Mungu wa kweli.
We are learning about gods and idols and the side effect of it, that he makes, it separates a man from God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina tena.
Say amen.
Na kazi ya hii miungu inatafuta imkamate mtu mmoja tu,
And the work of these idols is searching to capture one man.
alafu kama vile anaweka saini ya mkataba,
And if it's as he's going to make an assign or contract,
alafu kizazi chake chote kitakachokuja kinakuwa mali yake.
and the entire generation going to follow after that man, is going to belong to devil.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Nataka uelewe, itakusaidia ukielewa.
I want you to understand. It's going to help you once you understand.
Mungu anawaambia wana wa Israeli kabla hawajaanza uzao wao, kwa sababu amefanya agano nao, anawaambia uwe mwangalifu, mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, usisujudie miungu mingine ila mimi.
God is telling the Israelites, before they start their own generation, because I've made a vow with them. He tells the Israelites, I am Lord your God. I am very jealous. Do not worship any other God before me.
Anajua itajifunua kuwafuata wanadamu.
He knows the idols going to review to follow the human being.
Shetani anajifunuaga kama Mungu kuwafuata wanadamu
Satan review himself to follow human being as if he's God.
bila kujali ngazi zao.
Without caring their position.
maadamu ni wanadamu.
As long as they're human beings.
Hebu sema amina.
Say amen.
Mungu akawaambia msivisujudie wala kuvitumikia.
God said, do not worship or serve them.
Maana yake itajifunua kwako, utaamini ni Mungu, utachukua hatua ya kufanya yale maagizo ambayo shetani atakupa kama Mungu, lakini ni miungu, ni mizimu.
That means he's going to reveal himself to you. You're going to believe this is God. You're going to follow the instruction that the Satan going to give you as if it's God, but it's idols.
Sema amina kama ananielewa.
Say amen if you understand.
Na ndiyo maana Biblia inatufundisha Yesu Kristo anakuja duniani
And that's why the Bible teaches us Jesus Christ came on the earth as a second Adam,
kama Adamu wa pili, kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa na miungu.
because the first Adam was fell down because of the idols.
Shetani aliyelaaniwa akamvaa nyoka kibinadamu,
As a devil that was cast, he came like a snake physically
akamfuata Adamu na mke wake,
and approached Adam and Eve.
akaenda kuwapeleleza ya kwamba Mungu amesema nini.
He went in to try to detect from them what God spoke about.
Na alipopata hiyo taarifa, kwa kuwa Biblia inasema shetani ni baba wa uongo,
And once he got the news, because the Bible says that Satan is the father of all liars.
akawadanganya,
He deceived them.
akaongea kama ni kweli lakini si kweli.
He spoke like if it's true, but it was not true.
Kutoka hapo Adamu wa kwanza alipewa mamlaka na Mungu ya kumiliki, kutawala kila kitu na kufanikiwa.
From then, the first Adam, he was given authority by God to reign, to possess everything and to be prosper.
Mwanadamu alikusudiwa na Mungu akae milele chini ya jua pasipokufa.
A human being, God wanted him to live forever without dying.
Ndio kusudi la Mungu duniani.
That was the purpose of God under the sun.
Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza,
When God created the first man, his purpose,
lengo lake alikuwa akae milele akiwa na Mungu duniani.
it was for him to dwell forever with God on the sun.
Shetani ndio aliyekuja kusababisha akosee, ndipo mauti ikaanza kuwafuata wanadamu duniani.
It's the devil that misled the human being, and it was a beginning of death to follow the human beings.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alipokosea,
When the first man went wrong,
laana ikaingia duniani.
curse went enter in the world.
Mizimu ikapata nafasi ya kushika uzao wa Adamu.
The idols got an opportunity to capture the generation of Adam.
Kutoka hapo miaka imeenda.
From then, years passed by.
Hatimaye kwenye Agano Jipya Yesu akaja kama Adamu wa pili.
In the New Testament, Jesus came as a second Adam.
Kwa nini anaitwa amekuja kama Adamu wa pili?
Why is he called like he came like a second Adam?
Ili aje ashinde kuliko yule Adamu wa kwanza, ili mwanadamu atengenezewe njia ya kumjua Mungu.
For him to come and a win, for a human being can have another way to have relationship with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana shetani naye akamfuata Yesu Kristo.
And that's why Satan also approached Jesus Christ.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4
In the book of Matthew chapter 4, he told him,
anamwambia, baada ya Yesu kutoka mlimani amefunga siku 40.
when Jesus went in the mountain and fasted for 40 days,
Kumbuka naongea na shetani, naongea na wewe juu ya shetani ambaye ndio anaitwa mkuu wa kuzimu na ndiye anayetoa mizimu ili yeye aabudiwe.
I'm talking about the Satan, that he is a master of all idols and he wants to be worshipped.
Wakati Yesu amefunga siku 40,
When Jesus fasted for 40 days,
Biblia inasema shetani akamfuata kule nyikani.
the Bible said Satan approached him in the desert, started telling him,
Akaanza kumwambia, ikiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate.
if you're true the Son of God, turn this stone to bread.
Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
And Jesus answered, it's written, a man won't depend on bread, but to each word that comes from the mouth of God.
Yesu akaanza kumfundisha shetani, hata kama amepotosha watu wengi, lakini jinsi ambavyo mizimu inaweza ukaishinda.
Jesus started to teach Satan, even if he have misled a lot of people, but how he can win the idols and gods.
Hatimaye akampeleka mahali pa juu sana palipoinuka.
At last, he took him to the very high place.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipompeleka huo kwenye ule mlima juu sana palipoinuka,
When he took him to the high mountain, he told him, now see.
akamwambia, angalia. Akamwonyesha fahari yote ya duniani.
He showed him all the pleasure of this world.
Jaribu kufikiri, shetani hana nguvu unavyofikiri ndogo.
Try to imagine. A devil don't have that power that you think.
Ana uwezo mkubwa, kwa sababu alimnyang'anya ule uwezo mwanadamu wa kwanza.
He have mighty power. Because he took that power from the first man.
Anamchukua mwana wa Mungu ambaye anajua Yesu Kristo ndio stadi wa kazi ya Mungu, mojawapo ndio waliomuumba mbingu na nchi na wanadamu. Yesu Kristo anachukuliwa, anainuliwa juu.
He took the only Son of God. He knew that this is the mastermind of everything in this world, but he took him to the higher mountain.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Shetani anamchukua Yesu Kristo ambao ndiye Mungu,
Devil takes Jesus Christ that he is God.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
The Bible says, in the beginning there was a word, and that word was with God, and that word is God.
Likaja kwetu,
It came to us and wear a physical body.
likavaa mwili, tukauona utukufu kama wa mwana atokaye kwa Baba.
And then we saw the glory as a son comes from Father.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 nasema,
The book of John chapter 4, 24, it says, the true worshippers,
wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
they must worship in spirit and truth.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho.
Why? Because God is spirit.
Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo anachukuliwa na shetani,
So we see Jesus Christ was taken by devil.
hali anajua yeye ni nani,
Though he knew who he was,
anampeleka kule juu kinara, kileleni.
he took him to the top of the mountain.
Alafu shetani anamwambia, angalia fahari yote na kila kitu mimi nitakupa ukinisujudia kidogo.
And
Oh, kitu ulichokuwa umejificha siku zote, kumbe lengo lako unamhadaa ili akusujudie.
he showed Jesus Christ all the things of the world and tell him, if you worship me, I'll give it to you. Now this is the secret. He wanted to be worshipped.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Kwa hiyo Mungu aliruhusu hivyo ili Yesu Kristo alitimie neno linalosema alikuja kama Adamu wa pili ili apate kushinda kwa ajili ya wanadamu.
So God allowed that for Jesus to be able to win, because the Bible says he came like a second Adam for him to win, for a man to have victory.
Yesu alimshinda shetani
Jesus went about the devil,
ambaye ndiye mkuu wa kuzimu,
that he's a master of the hell, of all idols.
wa mizimu yote. Yesu alimshinda ili kanisa lipate kushinda mizimu yote.
Jesus went for the church to able to win everything.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana kila aliyekuja kwa Yesu Kristo,
That's why whoever came to Jesus Christ, even if it was cursed, it was bound,
hata kama ana laana, ana vifungo, lakini Yesu Kristo ndiyo mwanzo wa mtaji wa kufunguliwa kwake.
Jesus Christ going to be the capital for him or her to be delivered.
Mizimu itakuachia ikiwa wewe uko ndani ya Yesu Kristo.
Idols going to let you go as long as you're in Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliishinda mizimu ambayo mkuu wao ni shetani.
Why? Because Jesus went about the idols that their master is Satan.
Sema amina.
Say amen.
Na alishindaje? Alimshinda kwa neno.
How did he win? He win it by word of God.
Na alipoondoka alilipa kanisa mamlaka.
And when he left, he gave church the authority.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 8,
In the book of 1 Peter chapter 5 and verse 8,
anasema shetani kama simba angurumaye hutafuta tafuta mtu apate kummeza.
he say, devil like a roaring lion is searching for a man to swallow.
Shetani anapojifunua kama miungu, lengo lake anataka kuharibu yule mwanadamu.
When devil reveals himself as idols, he wants to destroy that man.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema amina tena.
Please say amen again.
Kwa hiyo ndio maana ndani ya makanisa mengi ya kiroho
Therefore, that's why in a lot of spiritual churches, in the body of Christ,
katika mwili wa Kristo wako watu wengi sana wazuri na ni wanyenyekevu wakimpenda Mungu,
there are so many people that are humble before God and they love God.
lakini wameshindwa kuvuka kwa sababu hawajui vita vya kiroho.
But they couldn't cross over because they don't know spiritual battles.
Umenisikiliza kitu nimesema?
Have you heard this, what the man of God is saying?
Wako watu wengi sana ndani ya makanisa
There are so many people in spiritual churches everywhere in the entire world.
popote ulimwenguni ni wanyenyekevu, wanampenda Mungu.
They humble themselves and they love God.
Kwa ujumla ni watiifu mbele za Mungu,
They very obedient in the eyes of God.
lakini wameshindwa kuvuka mambo mengi ya kwao
But they couldn't cross over a lot of things because they don't know spiritual battles.
kwa sababu hawajui vita vya kiroho. Haleluya.
Hallelujah.
Ni wanyenyekevu sana, wanampenda Mungu na wanasema wanampenda Mungu na ndivyo ilivyo,
They're very humble people. They love God. They say we love God and it's how it is.
lakini hawajui vita vya kiroho.
But they don't know spiritual battles.
Ndio maana wanapambana na vitu vigumu
That's why they're counting a very difficult things every time in their life,
kila wakati kwenye maisha yao pasipo kujua vinatokana na nini.
without them knowing where this comes from.
Biblia inasema Mungu anapatiliza wana maovu ya baba zao.
The Bible says, God punishes children for the sin of their fathers.
Kwenye kitabu cha Kutoka umeona tulivyosoma.
You saw in the book of Exodus.
Angalia shetani anavyo target wanadamu.
See how the devil targets the human being.
Anasema hivi kwenye ule mstari wa 5
It says in verse 5, chapter 20.
sura ya 20, anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Angalia mstari unaofuata, na wapatiliza wana maovu ya baba zao.
He said, I punish children for the sin of their fathers.
Shida unayoipata si wewe umekosea.
The problem that you're facing, it was not you did wrong.
Magumu unaopita si kwa sababu wewe ndio chanzo.
The hardship you're going through, you're not the source.
Dhambi zako umezikiri pale msalabani na Mungu amekusamehe roho yako.
You confess all your sin on the cross and God have forgiven you completely.
Lakini mapito hayo yanatokana na mkataba ambao shetani aliwakamata babu zako, bibi zako miaka nenda rudi walipomsujudia kabla Ukristo haujaja duniani.
But the temptation you're going through, it's because of the argument that your fathers did to worship God many, many years ago.
Kumbuka bara la Afrika Ukristo ulianza miaka 1800 na mahali tena, baadhi ya nchi za Afrika ambao wamishonari walianza kuja kueneza Ukristo, lakini nje ya hapo bara la Afrika liligubikwa na kumwabudu shetani kwa njia ya miungu, wakifikiri ni Mungu aliye hai.
Remember, in Africa continent, before Christianity stepped into African continent, people used to worship gods and idols, believing that it was a true God.
Kitabu cha Maombolezo
The book of Lamentation, verse chapter 5, verse 7.
sura ile ya 5 mstari ule wa 7 inasema, baba zetu walitenda dhambi nao sasa hawapo, maana yake wameshakufa,
It says, our fathers sinned and they no more. That means they're already dead.
na sisi watoto wao tunavuna maovu yao.
And us as children, we reap their rebellions.
Watu wengine wamekosea nyuma,
Other people did something wrong before.
wewe kizazi cha tatu na cha ngapi kinaanza kupata mateso.
The third and the fourth generation begin to be punished.
Nataka nikwambie, kwa kuwa umenisikiliza na unaendelea kunisikiliza, leo ni siku yako ya kufunguliwa katika hatua ya mizimu iliyoandika katika anga lako.
I want to tell you, because you listen to the man of God and you keep on listening to him. Today is your day to be delivered from idols and gods.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nakufundisha vitu hivi vya kiroho,
I will teach you these spiritual things.
maana mtu yeyote anayeshinda katika ulimwengu wa roho,
Because every person that wins in the spiritual realm,
mtu huyo anafanikiwa katika mambo yote na uzao wake.
this person going to be prosperous in everything with his children also.
Lakini wale wanaotamani kupiganiwa sana,
But those ones that they want to be fighted for,
lakini wao hawajui kujipigania,
but they don't know how to fight for themselves, especially spiritual battles.
hasa vita vya kiroho. Mungu anatamani sana kanisa lake
God desire for his church
lijue kushindana kwenye ulimwengu wa roho,
to know how to win in the spiritual realm,
lijue kushindana kwenye ulimwengu wa roho.
to know how to fight and win in the spiritual realm.
Ndio maana aliweka kielelezo shetani alipomfuata kama mkuu wa kuzimu.
That's why the example is how when Satan followed Jesus like the master of the hell.
Kanisa likijua kushindana katika ulimwengu wa roho,
Once the church understands on how to fight the spiritual,
faida yake litakuwa na ulinzi mkubwa,
the benefit is that they're going to have the most protection.
na maadui hawataliweza kanisa, hawataweza wanadamu wale.
And the church can never overtaken by the enemies.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama,
The Bible says our fight is not against flesh and blood.
ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
It's about power and authority, evil spirit in the heaven realm.
Kwa hiyo kanisa linapofundishwa ujue kupigana kwenye ulimwengu wa roho,
So church, as God is teaching us, is for us to be able to fight spiritual battles.
kwa sababu mizimu naye inawafuatilia wanadamu katika ulimwengu wa roho.
Because these idols follow human being in the spiritual realm.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Biblia ituruhusu tushindane katika ulimwengu wa damu na nyama.
The Bible does not allow us to fight physically.
Ila shetani akikuharibu fahamu wako katika ulimwengu wa roho, utaanza kupigana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na hiyo sio sawa.
But once devil destroy your mindset, you're going to start fighting in flesh and blood.
Biblia inasema tunashindana katika ulimwengu wa roho.
The Bible says we fight against the spiritual realm.
Ndio maana mizimu inajifunua katika ulimwengu wa roho.
That's why idols reveal himself in the spiritual realm.
Ndio maana kila mtu kimsimamisha mahali hapa
That's why if you ask each and everyone here,
anaweza kukuambia ndoto nzuri na ndoto mbaya.
he can tell you a good dream and a bad dream.
Kama amekutana na ndoto mbaya, atakuambia nimekutana na ndoto mbaya. Maana yake anakueleza ulimwengu wake wa roho anapita wapi.
If he saw a bad dream, he's going to explain the bad dream. That means where it shows where he's passing through in there.
Kama anashinda katika ulimwengu wa ndoto zake,
If I have a problem in the heavens of his dream,
kibibilia utaelewa wazi kwamba ulimwengu wake wa roho umekaaje.
you're going to understand his spiritual life, how it is.
Shauku ya Mungu, anataka Kanisa lake lijue namna ya kushinda katika ulimwengu wa roho.
The desire of God. He wants his church to know how to win in the spiritual realm.
Likijua kushinda katika ulimwengu wa roho, shetani hana nafasi tena na miungu yake juu ya kanisa la Kristo.
Once they know how to win in the spiritual realm, devil won't have an opportunity with his idols in the church.
Sema amina.
Say amen.
Ndio maana aliwatokea baba zetu kama Mungu, lakini yeye ni shetani.
That's why he appeared to our fathers as God, but he was devil.
Na mpaka leo watu wengi wanatokewa na shetani wakifikiri ni Mungu.
Until today. A lot of people that be appeared by devil and they think it's God.
Hawezi akaja kama shetani, anakuja kama Mungu, anakuja kama nuru.
He cannot come like Satan. He comes like God. He comes like a light.
Biblia inasema shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru,
The Bible says, also devil can turn himself and to look like a lighting angel, but he's a liar.
lakini ni mwongo. Utakuja kumjua maeneo anayokuelekeza sio ya kibiblia.
You're going to know on how he's going to instruct you is not biblical.
Mungu akikutokea akasema na wewe kwa namna yote, atasema kwa namna ambayo itaendana na kibiblia,
Once God appears to you and talks to you in any way, he's going to speak in a way that is going to follow the Bible according to his word.
sawa sawa na neno lake. Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kazi kubwa ya shetani ni kupotosha,
The main work of devil is to mislead, for him to capture you,
lengo akukamate ili usujudie miungu yake.
for you to bow for his idols,
Ajifunua kama Mungu kwako,
for him to reveal like a god to you.
lakini kwa kweli sio Mungu.
But surely he's not.
Unamkumbuka wasomaji wa Biblia, mtu mmoja anaitwa Sauli, wakati akiwa Mungu amempaka mafuta kwenye utawala wake
You remember, the Bible reader going to remember this, a man called Saul, when God anointed him for his leadership,
ili aongoze wana wa Israeli.
for he can lead Israelites.
Mwisho alipokosea kwa Mungu, maana alikuwa hataki kufuata maagizo ya Mungu, mnakumbuka?
When he rebelled in the eyes of God, he didn't want to follow the instruction of God. You know what happened?
Wawakilishi wa shetani ambao walikuwa ni waganga na wachawi aliwaondoa katika nchi kwa kuwaua,
The all devil presenters like witch doctors and idols, he took them out by killing them when he was well with God.
wakati akiwa vizuri na Mungu. Lakini angalia,
But see,
alipokosea yeye
when he rebelled, for him to die,
ili akafe, alienda kule Endori kwa mwanamke mmoja mchawi.
he went to a place called Endori to one woman, a witch woman.
Ni sawa?
Is that okay?
Biblia inatuambia hivyo.
That is what the Bible tells us.
Alipokwenda kwa yule mwanamke mchawi wa Endori,
When he went to Endori to a witch woman,
wakati huo nabii Samueli alikuwa ameshafariki dunia.
on that days, as a prophet Samuel was already passed away.
Kwa hiyo roho yake inahangaika, hajui afanye apate msaada wapi.
So his heart was suffering. He didn't know how to get help
Maana Mungu alikuwa amenyamaza kwake
because God was silent about him and there was no way.
na hakuna namna. Akaenda kwa mwanamke yule mchawi,
He went to a witch woman.
akajigeuza sura yake, akavaa mavazi, akajifunika isionekane kama ni mfalme.
He changed his outfit and covered his face for him to be known he's a king.
Lakini kumbe hajui mizimu inajua kila kitu mpaka historia ya kizazi chake.
But he don't know that idols, they know even the history of where he come from.
Ndio maana siku za mwisho wanadamu watakapohukumiwa katika kiti cha enzi cha Mungu Baba,
That's why the end of days, when all human beings get to be judged by the throne of the Father,
Biblia inasema vitabu vitafunguliwa,
the Bible says books going to be opened.
na kitabu cha kuzimu na mauti naye vitafunguliwa.
And the book of hell and death going to be opened.
Manake kuzimu naye iliyoabudiwa naye na watu wake
That means the hell that will be worshipped has its own people.
imeorodhesha. Ndio maana Mungu anapokufungua kukutoa kwenye mizimu, shetani huwa analia kabisa kuzimu, maana anaona kizazi hicho kinanitoroka,
Down. That's why if you've been delivered from idols, devil cries because he knows this.
na leo atatorokwa.
And today he's going to be escaped.
Nafsi nyingi zitaachiliwa.
Today people are going to be released.
Haijalishi leo unaendesha gari, haijalishi uko nyumbani kwako, haijalishi umejaa Roho Mtakatifu. Sikiliza, zitakuwepo ishara ambayo Mungu atapita na nguvu zake duniani siku ya leo. Wale wanaonifuatilia watatengwa rasmi na mizimu.
It doesn't matter where you are, the power of God is going to pass all over the nation, all over the world. And that today people are going to be free from idols.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Ngoja nikwambie mambo machache, maana yako mengi.
I want to tell you a few things because there are so many.
Sauli akaenda kwa mwanamke yule wa Endori ambaye ni mchawi,
Saul went to a witch woman.
akifikiri yeye hajulikani.
He didn't know that he was well known.
Unapompinga shetani, historia yako inawekwa kwenye ulimwengu wa roho.
Once you reject the enemy, your history will be written down in the spiritual realm.
Kwa hiyo naye alipokaa hapo akaambia, unasemaje baba?
So when he was sitting there, he said, what are you saying, man?
Akasema mimi nataka uniinulie nani? Samueli aniambie mambo yangu.
He said, I want you to wake up Samuel for him to explain me and my things.
Baba, wewe una balaa nini? Wewe unaenda kwa mchawi au kwa mganga akakuinulie Samueli nabii mtakatifu? Hivi kweli wewe una akili nzuri?
Do you think this can work? You go to a witch doctor or a witch person for him to wake up a holy person.
Nina akili nzuri, wewe niinulie tu aniambie.
Say, please write this man for him to talk to me.
Akaambia haya, subiri.
He said, okay, wait.
Wakati anamuita Samueli yule wa kipepo.
When he was calling the evil Samuel,
Niseme nisiseme?
should the man of God speak or not?
Mizimu inachanganyaga watu.
Idols confuse people.
Leo nitakwambia siri.
Today I'm going to tell you a secret.
Mizimu inachanganyaga watu.
Idols confuse people.
Ghafla akamgeukia yule Sauli.
Immediately he turned to Saul.
Akamwambia, wewe si mfalme wewe?
He said, you're the king.
Hata kama umejifunika unajua mimi sikuoni.
Even if you cover yourself, I can see you.
Akasema basi basi bwana, wewe nitafutie Samueli.
He said, it's okay, just look for Samuel.
Akamwambia umejileta mwenyewe.
He said, you brought yourself here.
Sio kwenye 18, umejileta kwenye 12 zangu.
You have brought yourself in my chains.
Wewe ulinitesa kule kuzimu.
You tortured me in hell.
Leo umejileta.
Today you brought yourself.
Ambia wewe niletee Samueli.
Say, please bring me Samuel.
Akasema sawa.
Say, okay.
Mizimu inachanganya watu.
Idols confuse people.
Akaitwa Samueli nabii, ikatoka mzuka
Samuel was called. I want to ask you, it was
wenye sura ya Samueli
an evil spirit appeared with, it looked like Samuel the prophet.
kama nabii. Ndio maana watu wengi wanachanganywa.
That's why a lot of people are being confused.
Ukikaa na mtumishi wa kweli,
If you bite with the true servants of God,
shetani atahangaika akishindwa,
the devil going to try everything, but once he don't, he going to follow your spiritual children, that is the church,
atawafuata watoto wako wa kiroho ambao ni kanisa, ili awaondoe kwenye mlango wa madhabahu yako.
for to take them out of the entrance of your altar.
Atawatokea kwenye ulimwengu wa roho
He going to appear to them in the spiritual realm,
kama huyo mtumishi wa Mungu ambaye ndio anakulisha kiroho.
in the image of the servants that you've been taking care of.
Lakini utajuaje ni kuzimu?
But how will you know it's hell?
Utaona anakupa picha mbaya.
You're going to see him giving you bad visions.
Utamwona yule mtumishi anakunywa pombe,
You're going to see that man, that servant taking drinks.
anafanya uzinifu,
He fornicates.
anafanya hili na lile baya.
Do this and that bad.
Wewe ukiamka hapo hutaki kutulia kwa Mungu ujue ni nini hichi.
Once you wake up from there, you don't want to humble before God to understand the message.
Ghafla na vurugo fahamu wako, naambia kumbe mimi nafikiri nakaa na mtumishi mzuri, kumbe huyu ni wa kuzimu. Nimemwona kabisa nazini, nimemwona nakunywa pombe, nimemwona nafanya hivi, kumbe unachanganywa na kuzimu.
The hell going to confuse your mind. So once you wake up, you start saying, I didn't know this servant of God that I believe he takes alcohol, he fornicates, I didn't know.
Na anawafuata wale ambao hawana uwezo wa kupambanua katika roho,
And he follows the ones that cannot discernment in spiritual.
ambao bado ni wachanga kiroho katika ulimwengu wa roho.
That they still are infants in the spiritual realm.
Leo utapasishwa kwenye ulimwengu wa roho, usifuatiliwe tena na mizimu.
Today you're going to pass the spiritual realm so you won't be followed by idols.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akikutokezea atakufuatilizia na utaelewa katika roho na katika ulimwengu wa damu na nyama.
Once God appeared to you, He's going to follow you. And you're going to understand. In the spiritual and the physical realm.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana alimfuatilizia Yesu Kristo, matokeo yake akashindwa,
That's why he followed on Jesus Christ. And then he failed.
lakini kwa Sauli akaweza.
But in Saul, he win.
Na mwisho yule Samueli alipotokewa yule dipepo,
And when Saul saw the evil spirits,
alikuwa na neno moja tu la kumwambia Sauli.
he had only one word to tell Saul.
Akamwambia Sauli, unatakaje?
He said, Saul, what do you want?
Kumbe ni shetani mwenyewe wa kuzimu.
It was devil himself from hell.
Anamwambia, mimi Mungu amenyamaza, nilikuja kwako, najua Mungu anasemaje, na maadui wananizunguka, bebe bebe bebe. Akamwambia sasa nimekusikia, sasa iko hivi, leo hii utakuwa pamoja na sisi huku. Maana yake anakatiza maisha yake. Shetani kazi yake kuzimu ni kuua Maisha ya watu. Anaweza asikuue kimwili, atakuua kiuchumi. Anaweza kakuua macho yako, anaweza kakuua familia yako, anaweza kaua future yako, anaweza kaua huduma yako, anaweza kaua.
So this evil spirit talks to Saul and asks him, what do you want? And he say, God, I've been in silence and I don't know what to do. And that evil spirit replied, from today you're going to be with us. That means he's going to die. So once the evil spirit confuses you, its work is to kill. It can kill your family, kill your financial, or kill your calling.
Alimuua Sauli na watoto wake au hajamuua?
Did he kill Saul with his children or not?
Alipotoka kwenye hiyo miungu hapo,
When he got out of all those idols, he left.
akaondoka, vita vikawepo.
Battle happens.
Akatangulia naye akataka kupigana vita, akapigwa mshale, alikufa.
He went and fight the battle. He was hit by a rope. He died.
Alipokufa, watoto wake naye walikufa, ambao ni Waisraeli, wakafa wengi wengi sana.
But when he died, the children also died. It was Israelites. There were a lot. A lot of children.
Mtumishi wa Mungu Daudi ambaye amepakwa mafuta, ambayo mizimu ilipomshika Sauli alitaka hata Daudi afe.
The servant of God, David, that he was anointed. When the idol captured Saul, he wanted also to kill David.
Watumishi wote wanaowatafutiaga wenzao mabaya, ujue hiyo ni mizimu ndani yao.
All the servants that wish evil toward others, you know that is idol on their side.
Mungu akiwa ndani ya watumishi hawezi kumlaani mtumishi mwingine,
When God is in control in the servants, he cannot control other people.
kwa sababu tumeitwa kujenga mwili wa Kristo.
Because we were called to build the body of Christ.
Ukikuta mtumishi analaani mtumishi mwingine, ujue miungu mizimu ya kwao imeinuka, imemkamata kumtumikisha, na sio Mungu wa kweli, ni yule Mungu wa kuzimu.
If you see a man of God cursing as a man of God, you know it's not the heavenly, but it's the idols on that side.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Angalia Daudi mfalme ambaye alikuwa anafuatwa na Sauli ili auawe, lakini Daudi hakuwahi kutamka maneno mabaya juu ya Sauli. Hebu sema amina kama unanielewa.
See, please say amen. Because David was followed by Saul to be killed, but he never spoke any evil word against Saul.
Mpaka siku moja yuko kwenye mapango, wachungaji mnajua,
Until one day he was hiding himself.
anamtafuta Daudi sore,
Saul was searching for David.
na amechoka Daudi, ikabidi akaenda akajificha kwenye pango.
But David was very tired. He hid himself under rocks.
Sauli naye anatafuta, akachoka, akaenda kuingia hilo pango.
Saul also searched for David and he was tired. He went under the same place.
Kwa hiyo walinzi wake wakabaki nje kumlinda mfalme.
So his guide, they stayed outside to protect him.
Sauli akaingia huko, kumbe huko naye yuko Daudi.
And the Saul entered in the same place. It's the same place David was.
Kikaanza kuumana.
Right? The battle started.
Utaletewa adui yako mbele yako.
You're going to be brought your enemy on your eye.
Usimlaani adui yako, mbariki adui yako wewe.
Do not curse your enemy, bless your enemy.
Unapombariki adui yako, unapita unainuka haraka juu, maana Mungu anachukua hiyo vita, wewe unakaa salama.
What?
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand. Because once you bless your enemy, God takes your battles and you be safe.
Kuna kitu unanielewa?
Is there anything that you're getting?
Sauli ameenda hapo, Daudi naye yuko huko, walinzi wao wako juu.
Saul went on the same place and David was there. The guides was outside.
Msaidizi, mshauri mkuu wa Daudi naye yuko hapa.
The right man hand of the David was there.
Wanaona mbona huyu mtu, mbona mfalme anakuja?
He said, the king is coming.
Akamwona amechoka,
He sees him, they see him very tired.
maana siku zote analaani tu.
Because all days he was cursing David.
Biblia inasema usipende kulaani, nayo laani kawapata kama maji.
He said, don't, the Bible says, don't like cursing because the curse going to come to you like water.
Nataka nikwambie, hata kama ni mdhaifu kiasi gani, usilaani mtu bila sababu.
I want to tell you, it doesn't matter how weak you are, don't curse people without reason.
Hata kama ukimwona yuko chini sana, hata kama ukimwona yukoje, we achana naye, we pita na njia yako.
It doesn't matter how a person is, leave them and pass with your own ways.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sauli akaenda kalala.
So, he went and slept.
Ni fundisho la Mungu.
It's a teaching of God.
Mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata.
I am the God teach you for you can have benefits. I lead you to the right way that you're supposed to go.
Sauli akalala hapo.
Saul lies down.
Daudi alishapumzika akaamka.
David was already had a rest and he woke up.
Washauri wake wakamwambia,
His advisor told him, King David,
Mfalme Daudi, adui yako huyu hapa.
your enemy is right here.
Mungu amekuletea mwenyewe huyu hapa.
God have brought him to you. He is here.
Mungu kakuletea mwenyewe huyu hapa.
God brought him to you. He is right here.
Cha kufanya, mkuki huu hapa, weka.
What to do? Take an arrow and hit him.
Maana wewe ulimuua Goliath, sembuse kibarua hiki.
You killed Goliath. Now you can kill this man very easily.
Ndio mwenyewe huyu hapa.
He's the one.
Kumbuka matusi yote anayokutukana.
Remember all the word he abused you with.
Kumbuka alivyokusimanga.
See how he spoke evil against you.
Namwambia mshauri, umemaliza kunishauri?
He said, you finish advising me?
Mimi natengeneza CV yangu.
Me, I'm making out my CV.
Sema amina.
Say amen.
Anajua aliyeniita ni Mungu.
He knew that he was called by God himself.
Na huyu aliitwa na Mungu.
And he was also called by God himself.
Yeye kakosea wapi mimi sitaki kujua.
He did something wrong. I don't want to know about it.
Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa.
The Bible says, do not judge, you'll be judged.
Anasema hukumu ni juu yangu mimi Bwana nitahukumu.
God says, the judgment is on me. I'm going to be the one to judge.
Sasa mimi sitaki kumuua mfalme.
So I don't want to kill the king.
Mungu anamjua.
God knows him.
Walikutana naye wapi anajua.
However they met, they know each other.
Mimi ninachojua amekosea Mungu, miungu ndio inamtumikisha.
What I know, he went wrong against God. And now the idols, he won't get my soul.
Hata ipata roho yangu. Hata ipata roho yangu.
He won't get my soul.
Sasa tufanyeje?
Now what should we do?
Mtu anakutesa namna hii.
A person that is torturing you this level.
Daudi akasema, ndio maana nataka nikwambie, angalia washauri wako.
David says, that's why I want to tell you. See who is advising you.
Jifunze sana juu ya washauri wako.
Learn about advices.
Hata ukiwa kwenye ofisi yako,
Even if you're in your office, for your children, see who advised them.
kwa watoto wako, angalia washauri wako. Anakushauri juu ya kisasi kwa watu wengine ama anakushauri kusamehe juu ya watu wengine.
Are they advising you to take revenge or to forgive?
Mwisho Daudi akasema, basi ili ijulikane sitasema uongo, ngoja nikate ka kipande cha vazi lake.
At last. So it may be known that I'm not telling lies. Let me cut a bit of his garment.
Hata iko alikikata kwa kuogopa sana.
Even that he could was very, he was very scared to do so.
Akakikata, wakamruka taratibu, wakatokea kwa pango lingine, wakaenda kasimama kwenye kilima kingine.
He cut it, and they jumped him very slowly. He took another way, and he went and stood to another hill.
Sauli akainuka, akaandaa msafara wake,
Saul rose up and then prepared his people.
akaanza yeye akasema, mfalme uishi milele.
Him started saying, King, may you live forever.
Akasema, huyo sio mwana wa Yese huyu Daudi kweli?
Is that not the son of Jesse, David?
Akamwambia, ndio mimi mkuu, maana sasa unanitafuta roho yangu bila sababu.
He said, it's me, master, because you're looking for me without reason.
Mizimu inatafutaga watu bila sababu.
I don't search for people without reason.
Na ikimwingia mtu ni mibaya sana, utamwona yule mtu ana hasira za mizimu.
Once you get into a person, it's very bad. You're going to see that person be furious by it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo Daudi akamwambia, mimi ningekuwa sikupendi, leo tumelala karibu na wewe hapo kwenye pango.
Then David told him, if I did not love you, today we were all resting on the same place.
Sauli akasema, ha?
Saul started being surprised.
Tumelala hapo.
He said, we had the same place to rest.
Ningeweza kukuua.
I would have killed you.
Lakini nilichofanya, angalia kipande hichi cha nguo cha nani?
But what I did, see this piece of this garment, it belongs to who?
Biblia inasema mpende adui yako.
The Bible says, love your enemy.
Akiwa na njaa mpe chakula ale.
Once they are hungry, feed them.
Akiwa na kiu mnyweshe maji anywe.
Once they are thirsty, give them water to drink.
Unapofanya hivyo utampalia makaa ya moto na Bwana atakupa baraka.
As you're going to do that, you're going to put fire on their crown and God going to bless you.
Makaa ya moto, Mungu ni moto ulao.
The fire on their head is God himself, because he's a consuming fire.
Ukitaka CV yako inuliwe haraka, mizimu inapoinuka, wasamehe wote ambao wametumiwa na hiyo mizimu, hata kama wamekulani, wamekubaka, wamekufanya nini, wasamehe, waachilie, jikabidhi kwa Yesu Kristo.
If you want your CV to be elevated, when idols rise up,
Bwana apigane vita upande wako.
forgive all the people that were used by those idols. They may have done a lot of things, but forgive them for God to fight on your side.
Ndipo Sauli akawa mpole,
Isn't Saul became a very, very silent.
akasema, mwana wa Yese, nimeelewa kweli huna hatia, nawe utakuja kuwa mfalme, naomba na sasa sitakufuatilia. Sema hata kama unaniambia utafuatilia, mnageukaga wewe, mimi sikukaribii.
He told David, the son of Jesse, now I know you're a pure man with a pure heart.
Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Hajasema wewe uende kula kwake, atakuua mchana.
The Bible says when your enemy are hungry, feed them, but don't go and eat their food because they're going to kill you.
Daudi alimsamehe Sauli, lakini hakukaa naye karibu tena, maana alijua ataweza kugeuka.
David forgave Saul, but he did not make him friends.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu anakupatia hekima jinsi ya kukaa na maadui zako na kuwafurahia, alafu utaona Mungu akihukumu katikati yenu na maisha yako na kutamkia yatakuwa matimilifu, my friend.
God give you wisdom on how you're going to live with your enemy without fighting with them.
Maisha yako hakuna atakayeyakatiza, yatakuwa marefu.
Your life going to be long and no one going to cut it short.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwisho unaona Daudi anaenda kufa, Sauli anaenda kufa kifo cha aibu.
And at last you see, Saul died a very shameful death.
Akaenda kufia kwenye milima ya Gilboa.
He went to die in the mountains of Gilboa.
Sawa sawa na Samueli wa kwanza sura 21
According to 1 Samuel chapter 21, verse 10.
na mstari wa 10. Daudi aliposikia mtumishi ambaye amepakwa mafuta, ambaye hana ila anajua mbingu ndio zimemtenga,
When David heard the news, the person that was anointed, the servants of God with a pure heart, he went to that mountain, the mountain of Gilboa, and stood.
akaenda kwenye kile kilima cha Gilboa, akasimama akasema, ninyi mlima wa Gilboa, wewe umekuwaje umeipokea ngao ya shujaa aje afie kwenye mlima wako?
He said, mountains of Gilboa,
Kwa nini hujamsaidia wewe mlima wa Gilboa?
how come you receive the shell of a warrior to come to die on this place?
Akalaani yule mlima ya Gilboa.
He cast those mountains of Gilboa.
Mpaka leo ukienda Israeli mashariki ya kati,
Till today, when you go to meet Israel,
ile milima hakuna mvua kunyesha, imekauka, hakuna mtu unaweza kuota.
those mountains are very dry, not even tree that will grow there.
Sababu Daudi alilani huo mlima Gilboa kwa sababu mfalme aliuawa pale.
Because David cast that mountain because a king was dead there.
Wewe unapoona mtumishi mwenzako au mtakatifu mwenzako anauawa na watu, ananenwa maneno mabaya, una support au unakasirika, unakataa hiyo kitu.
When you see a servant of God dying, what do you do?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mizimu mwisho wake huwa ni aibu.
At the end of the all idols is shame.
Namna ya kujitoa na mizimu, sawa sawa na kitabu cha Waamuzi sura ya 6.
On how to separate yourself from. According to the book of Judges chapter 6.
Kwa wale ambao wananifuatilia, kwa sababu somo hili ni refu,
For the ones that are following the man of God. Because this message is quite long.
maana tungesoma hata mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32,
We could have read the Second Chronicle chapter 32.
utaona mizimu ikiwa ndani ya kiongozi
You're going to see when idols are inside a leader or inside a person, how does it work?
ama ndani ya mtu inafanyaje kazi. Huwa kazi yake kutishia, kutaka kuleta vita hata kwa taifa kwenda taifa lingine.
Its work is to threat people and bring battles from one nation to the other.
Kumbuka mkuu wa mizimu ni shetani mwenyewe.
Remember, the master of all idols is the devil himself.
Katika kitabu cha Nyakati nilichosema, Nyakati wa Pili sura ya 32, ile sura nzima unamuona Senakeribu mfalme wa Ashuru anainuka kwenda kupigana na mfalme wa Yuda.
In the book of Second Chronicle, chapter 33, the entire chapter, you see the king Sennacherib rise to go and go for the battle.
Anaandika waraka, anawatishia wa Yuda na mfalme wao anaoitwa Hezekia kwamba wasimwamini huyo mtumishi.
He wrote a letter. He threatened the Jewish people and their king that they should not believe on him.
Alafu anawaambia miungu gani, Mungu gani aliyewahi kuokoa na mkono wangu? Wana roho ya kujigamba.
He tell them, what kind of a God that have ever saved people from my hand? He was very proud of himself.
Mwanadamu mwenye mizimu ndani yake utamwona na roho ya kujiinua.
A man who is idol is in him, he's going to have that spirit of being proud of himself.
Mungu aliumba mbingu na nchi, anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
The God who created heavens and earth, he said he's of humble and kindness.
Anawaambia siwadanganye Hezekia, hakuna Mungu atakayeweza kuokoa. Ni nani aliyeweza kuokoa na mkono wangu? Anawatisha, anaambia msimwamini, anawadanganya. Yeye kumbe ndiyo mdanganyifu. Mwisho Biblia inasema alitaka kutoa mji, maana yake anataka kuteka nafsi za watu.
He told them, don't be deceived by Hezekiah because he won't do anything, because he wanted to take in captive of that city.
Hizo roho huwa zinakatisha watu tamaa.
Those spirits always makes people give up.
Zikiwa ndani ya watu zinawaletea watu tafsiri mbaya.
Once they're in someone's heart, it brings misunderstandings.
Sasa namna ya kujitenga na mizimu,
Now, how to separate yourself from idols?
maana wewe unapokea yale ambayo waliokosea sio wewe, waliokosea ni baba zako wengine, babu zako, bibi zako. Wewe labda ni uzao wa tatu, ni uzao wa nne, ndio ambao unavuna mambo ambayo huwezi kuyatoka na hujui kwa nini unapitia mahali unapopita.
Because you're suffering from the mistake that you did not commit. It's come from your ancestors, the first or the second or the third generation before you.
Nikakwambia inaletaga kisasi mizimu.
I tell you, it brings revenge. Idols brings revenge.
Ukisoma kitabu cha Inafilisi inaleta umaskini.
It also brings poverty.
Waamuzi sura ya 6 ukianzia mstari wa kwanza.
The book of Judges, chapter 6.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakatiwa mikononi mwa Midian kwa miaka 7.
Sasa ukiendelea kuangalia mstari ule wa 3 anasema, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea na wana wa mashariki, na hao wana wa mashariki wa Maleki wakakwea pamoja nao, wakapanga marago juu yao, wakaharibu. Sema wakaharibu hapo maongeo ya nchi. Sema wakaharibu maongeo ya nchi
Says they destroy the gates of the country
hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote.
until,
Maana hao watu wakatiwa maskini nchi nzima. Ni sawa si sawa?
amen,
Tutakuja kuona nani anawatia maskini. Tunaenda sawa? Kondoo na ng'ombe na punda hakukuwepo na kitu chochote, wanasema hivi. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakafanyaje? Wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wakafanyaje? Na ngamia zao na nini na kila hesabu yao, kwa wingi wa hesabu yao. Hivyo nchi ili kuiharibu, wakaivamia ile nchi kufanyaje?
they destroy.
Kuiharibu. Israeli wakatwezwa sana kwa sababu ya Midiani. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Hapa walipolia mbele za Mungu, angalia Mungu anatuma nabii, alafu Mungu anasema nini? Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akatuma nabii aende kati ya hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niwaleta mimi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Misri, na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Mimi niliwafukuza watoke mbele yenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, sikiliza maagizo ya Mungu, ndipo tanukuu kitabu cha Kutoka nilikoanza kusoma. Kisha niliwaambia, mimi ni Bwana Mungu wenu, msiiche miungu. Hebu sema msiiche mizimu.
Do not worship idols.
Msiiche miungu, kwa Kiingereza inaitwa idols. Msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu.
Do not worship idols.
Walipokataa kutii Mungu, wakafikiri mizimu ni ya mchezo. Ilipowakamata ikawaletea umaskini. Mizimu inaletaga umaskini.
When they didn't, idols bring poverty.
Sasa habari hii kwa kufupisha, tunaona ya kwamba baada ya hapo Mungu, kwa kuwa wametubu wana wa Israeli, ndipo Mungu akamtokea Gideon,
After Israelites repent in the eyes of God, then God appeared to Gideon.
akamwonyesha namna ya kujitenga na hiyo mizimu isiwepo kwenye taifa la Israeli.
And he showed him on how to separate himself from idols and to do not be in Israelites.
Kumbuka Gideon kaa hiyo Mungu anamfanya kuwa kiongozi aiongoze Israeli. Kwa hiyo kiongozi anafuatwa ili awaongoze wana wa Israeli kama mfano namna kutoka katika hiyo mizimu.
Remember, Gideon was a leader that was chosen by God to lead the Israelites. So God followed him for he can help the Israelites to disconnect themselves from idols.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Ule mstari wa 25 kwa kufupisha anasema, ikawa usiku huo pia mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Maanake baba yake ndio waliokoseshwa, watoto wanakuja kupata shida. Mungu hakumfuata baba yake Gideon, akamfuata Gideon ambaye ndio anapata tabu, maana walikuwa wanapata chakula wanaenda kuweka kwenye mashinikizo, kwenye mashimo ili kisinyang'anywe. Kwa hiyo watoto wanapata shida, unapita mahali pa shida kwa sababu waliokosea ni watu wengine. Sema amina. Mungu anamwambia sasa, chukua ng'ombe wawili, moja ukaangushe madhabahu alionayo nani?
Say amen.
Baba yako.
Your father.
Hakuwa na madhabahu kama hii. Madhabahu ya mizimu inakaa kwenye moyo wa mtu.
Now God did not follow the father of Gideon. He went to Gideon because he was the one that paying the action of his father. And he told him, take a cow and go and break down the altar that your father had. It's not a physical one, it was a spiritual.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anamwambia ukaikate
He said, tear it down.
Ashera ile karibu nayo.
The one beside it.
Alafu Mungu anamwambia ukanijengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa utaratibu wake au kwa taratibu zake. Akamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa na kuni za Ashera, akaikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwao, Wa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Sema amina.
Say amen.
Kutoka hapo walitoa ile sadaka kwa sababu mizimu naye ilitolewa kwa nini?
From then they gave God offering because idols also received offerings.
Sadaka. Usifikiri tu utatumia jina la Yesu utatoka, my friend. Ndio maana unalitumia jina la Yesu usiku na mchana, kwa sababu ile hati ya mashtaka haikufutwa juu ya maisha yako. Wewe ulizaliwa katika mwili, Mungu anakuzaa katika roho, lakini bado uko kwenye mwili, unaweza ukauawa kama yule mwingine aliyeuawa na Yesu pale msalabani, lakini akapata rehema za kwenda mbinguni. Lakini kwenye mwili ameacha wazazi wake, ndugu zake wakiwa maskini au watoto wake, lakini kwenye mwili, kwenye roho ukaenda mbinguni. Mungu anakuokoa roho kwanza. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana unakuta mtu ameokoka lakini tabia unaona kabisa zinalingana na baba yake, babu yake, bado ni mtukanaji, bado ana wivu, bado ana chuki, bado ana hiki na hili, bado ana tamaa ya kauzinzi, lakini ameokoka. Sikiliza, wanaokoka roho zao, lakini tabia zao unakuta mizimu bado imeshikilia angalao. Leo itakuwa ni mwisho.
Today, it will be a final day. Because you may call the name of Jesus, but don't be delivered from it, because you must be born spiritual. In the family that worship idols, so you are cast down. You must be born spiritual for God to separate you from.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Kuna watumishi wengi pia kwenye Biblia na watakatifu wengi ambao waliuawa na mizimu au walikamatwa na mizimu uchumi wao, wakamtumikia Mungu akiwa maskini, halafu wakaridhika mpaka wakafa, wakaacha watoto wao na wake zao madeni.
There are so many servants of God in the Bible that is a serve God purely, but they were captured by idols, oppressed by them, so they were very poor. They died and left their children very, very poor.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Sikiliza, sio namkumbuka wasomaji wa Biblia na watumishi wako hapa. Kuna bwana mmoja wakati wa Elisha, ndio tunakuja kumgundua, mwanamke mmoja ni maskini, lakini anamweleza Elisha hivi: watu waliokuwa wanamdai mume wangu wamekuja, wanachukua watoto wangu. Biblia tuambia alikuwa na watoto wangapi, lakini wanataka kwenda kuuza hao watoto ili kama sehemu ya kulipiwa deni lao. Unakumbuka?
We see
Alafu anamwambia Elisha, unajua mtumishi wako alikuwa ni nabii lakini amekufa. Kwa hiyo ameacha madeni, watoto wanatakiwa kwenda kuuzwa na wale ambao walitukopesha hela. Nisaidie nabii. Ndipo Elisha akamwambia, una nini nyumbani kwako?
this woman that the husband was a prophet but died, and there's a people that they were in debt to. They came and they want to sell the children to able to take what they owe that family. So it tells the prophet Elijah that help me because my husband is already dead.
Si ni sawa?
Is that okay?
Ni sawa, si sawa?
Is that okay?
Alafu Mungu anamuongoza, anamwambia mwanamke, anamwambia hakuna kitu chochote isipokuwa mafuta kidogo tu kwenye kachupa.
But
Ndipo Mungu akamwambia kupitia kinywa cha Elisha, nenda ukakusanye vyombo madumu na nini kwa majirani, sio kidogo, nenda kakusanye vingi, kisha jifungie na hao watoto wako wanaotaka kuuzwa, mimina hayo mafuta, hayataisha, ila chukua vyombo vingi. Mungu analeta ufunuo kwa mtu aliyekuwa maskini. Nani alileta maskini? Soma Israeli, tuliposoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6, unaambiwa kwa sababu hawakumtii miungu iliwakamata ikawaletea maskini.
who brought poverty? It was the Israelites, because they did not obey God. So that was the source of poverty. But this man instructed this woman that what you have, she said, I have a bit of oil. He said, take a lot of stuff and try to pour that oil from all those pots to fill them. But hide yourself with your children. That was a wisdom from God.
Mungu hakumuumba mwanadamu awe maskini.
God did not create a man to be poor.
Mungu alimuumba mwanadamu kutoka kitabu cha Mwanzo afanikiwe na kumiliki.
From the book of Genesis, God created a man to be prosper and possess.
Unanisikia?
Are you listening?
Unaweza ukawa umepigwa na maskini wa kwenu na laana zile na mizimu, lakini unapokuja kwa Yesu Kristo unatakiwa ustawi. Kwa nini? Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi.
You may be punished by the idols, by poverty, but once you run to Christ, you're supposed to be delivered, because he died as a poor man for many to benefit.
Wacha kuhubiriwa maandiko matakatifu, hubiriwa neno linalotoka kwa Bwana.
Don't listen to the holy scriptures. He listened to the word from God.
Kumbuka Mungu aliniambia asubuhi, mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo.
Remember, God told the man of God, I am the Lord God that teach you to have benefit, to lead you to the right place that you're supposed to go.
kuiendea. Njia ya Mungu ni ya kukufanikisha, sio ya kukuaibisha.
The way of God is to make you prosper. It's not the one that's going to shame you.
Hata kama hujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hutakufa. Hiyo sangine ni shule yako ili kuondoa nafsi, kuondolewa asili yako iondoke ndani yako, ili umiliki pamoja na Kristo, usonge mbele, uwe wakili mwema.
Even though you pass on the shed, on the valleys of death, you won't die. That is your school for God to make you strong so you can reign and possess in him.
Ndipo yule mwanamke
Is then that woman
akaondoka na neno la Mungu kutoka kwa nabii Elisha, akaingia kwa majirani.
who went with the word of God from the Nabi, from the prophet Elijah. He went to the neighbors
Jamani, niazimeni ndoo, niazimeni madumu.
and they took some pots from them and said, please rent me.
Akaambia, hey, mama fulani, leo nini? Mbona maji yapo, kuna shida? Ah, nyie niazimeni, tawarudishia.
He said, what is happening? You're taking buckets. He said, give to me and I'm going to give it back.
Akakusanya, akakusanya, akakusanya.
He took all the buckets he could.
Akawafungia na watoto wake huko watatu.
He took 3 children with his and closed the door.
Sijui ilikuwa watatu au wangapi, lakini alikuwa watoto wake.
But they were her children.
Wakamimina yale mafuta.
They started pouring that oil.
Kachupa kadogo hivi.
It was a very small bottle that were pouring into buckets.
Imejaa, sogeza mwanangu, sogeza.
He said, this is full.
Leta na nyingine.
Bring another one.
Leta ndoo ya 10, ya 20, 25, ya 50, ya 30, ya 60, tende.
It's full. Bring another one. At 10, 20, 25, 50, 30, 60. Let's go.
Leta ingine.
Bring another one.
Ndoo zimeisha.
They say all the buckets are full.
Mafuta yakakata pap.
The oil cuts right there.
Nataka nikuulize wewe mwanadamu,
I want to ask you as a man,
ilikuwa kibinadamu ama kiroho?
was it spiritual or physical?
Kimwili.
It was physical.
Ilikuwa kimwili wazi.
It was very physical.
Mambo yanakwenda kutokea kwako kimwili wazi.
Things are going to happen to you physically.
Mungu ananena neno lake, yanaenda kutokea kwako.
God is speaking his word. It's going to happen to you.
Mizimu itaondoka leo na unaenda kufanikiwa leo.
Today, God, idol is going to go get out and you're going to be prosperous.
Sema amina.
Say amen.
Mungu aliposema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, alikuwa rohoni.
When God said,
Kwenye ulimwengu wa roho alikuwa na Roho Mtakatifu, alikuwa na Yesu Kristo ambaye alikuwa anaitwa neno la Mungu, na yeye Mungu. Kwenye mamlaka yake yeye ni Mungu moja. Kwenye utendaji anajigawa, yuko neno la Mungu, yuko Roho Mtakatifu, yuko Mungu mwenyewe. Hebu sema amina wewe.
please say amen. When God said, let's create a man with our own image, it was him and his son and the Holy Spirit. It's spiritual, they three, but when they come to walk, they be one.
Hebu mshangilie Yesu kama unaelewa.
Please clap for Jesus if you understand.
Umeteseka kwa sababu ya familia ulikotoka.
You have been suffering because of the family where you come from.
Usiichukie familia yako.
Don't hate your family.
Hata kama wamekulaani wazazi wako, elewa sio wao.
Even if your parents have cursed you, understand, it's not them.
Kumbuka Senakeribu aliwalaani wana wa Israeli
Remember, Sennacherib curses the Israelites, and they wanted to kill them.
na kutaka kuwaua. Hata kama wazazi wako walikulaani, kumbuka sio wao, ni mizimu yao inashika fahamu zao, inashika na nafsi zao.
Even if your parents cursed you once, remember, it's not them. It's the idols in them, holding their mindsets. It holds their souls.
Ninatangaza kutoka sasa, nayo ni sasa hivi, kila aliyeshikwa na mizimu, awe anajua awe hajui, mizimu ya ukoo, mizimu ya vizazi, wale waliokamatwa nafsi zao, waliokamatwa na shetani kule kuzimu, wakaratibiwa nafsi zao.
I proclaim from this moment, it's whoever is captured by idols, and that he knows, or you don't know, as the idols of clans, the idols of generation, to those that were captured their souls, they are captured by devil to hell, and their soul were captured.
My God, kuna watu wamekamatwa nafsi zao
Mungu wangu. The people were captured, their soul were captured
kwa sababu ya agano la babu zao,
because of the vow of their grandfathers, their ancestors that worshipped God many years ago.
la mabibi zao, waliomsujudia shetani miaka mingi, akiwatokea kama baba aliyekufa, akiwatokea kama mtu wa karibu aliyekufa,
Appear to them like a father that is already passed. Appear to them like a very close by person.
wakisema babu yako anataka maji,
By say your grandfather wants water.
wengine wakisema bibi yako anataka nguo.
As they say your grandma wants a dress.
Wanaenda kuchinja mnyama, wanaenda kufanya tambiko kwenye kaburi
They go and kill an animal. They go and make a ritual on the grave, on the rocks, on the heavy trees.
ama kwenye pango ama kwenye miti mikubwa, Kumbe wanamsujudia shetani.
But there they worship devil.
Na baada ya hapo kizazi chako kimepita mahali pagumu.
And afterwards, your descendants have been passing through hardships.
Bwana ananiruhusu sasa, ananiambia niite na kwenda kuitika.
God is allowing the man of God. He said, call me and I'm going to answer.
Inuka kama uko hapo umeketi, ni saa yako sasa kuinuka.
Stand. If you're here, you're sitting, please stand. It's your time to stand.
Na kama unaendesha gari mahali popote duniani, naomba chukua gari yako paki mahali pembeni.
And if you're riding a car anywhere in the world, I'm asking you to park your car aside.
Maana Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na yuko kila mahali.
Because God is the one created heaven and earth. He is everywhere.
Shetani hayuko kila mahali.
Devil is not everywhere.
Shetani yuko kuzimu.
Devil is in hell.
Anatuma majini yake na mapepo yake na maroho zake.
He sent his agents, evil spirit and demons.
Lakini Mungu wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ambaye ni amina na kweli, Mungu aliyefanya agano na Ibrahimu, alifanya na Isaka na Yakobo, yuko kila mahali.
But our God, the God of our Lord Jesus Christ, the God that is amen and truth, the God who made a vow with Abraham, with Isaac and Jacob, he's everywhere.
Hata kuzimu yuko, anamwangalia shetani.
Even in hell, he's there. He's looking at devil.
Maana aliingia huko kuzimu siku ile ya tatu, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na uzima.
Because he went to hell the third day and took it from devil the key of life and death.
Anawaambia leta na warudishia kanisa.
He said, give to me, I'm giving it back to church.
Na sasa wewe unayenisikiliza nyumbani, kaa mkao wa ibada.
And now, to you that you're listening to me at home, you be well, be aware, be ready.
Wewe unaendesha gari, naomba upaki mahali pa usalama, Mungu anakwenda kushuka.
To you that you're riding a car, please park somewhere, a safe place. God is going to descend.
Wewe unayetembea barabarani ama mjini ama dukani, ninaomba chukua nafasi dakika chache, simama hapo ulipo.
To you that you're walking on the road, on the town, on the shop, take a few minutes, stand where you are, or you may sit, or you're standing, but move to the place that is dangerous, because God, He knows you.
Naomba uketi au umesimama, lakini ondoka kwenye eneo ambalo ni hatarishi, maana Mungu anakujua. Mbele yake ulimwengu anauona kama tone la ndoo kwenye maji.
In His eyes in the front, He sees the world like a drop of water.
Sisi tunaweza kuona ulimwengu na watu matilioni, lakini mbele za Mungu anakuona kama watu wachache tu.
We can see the world with billions of people. But in the eyes of God, we're like few men.
Kama anavyoweza kujua hesabu ya nywele zako, ndivyo anavyokujua wewe.
How He can count our hair is how He knows you.
Na kutoka sasa, kama uko tayari nimuite yeye, maana yeye ndiye mhudumu wa patakatifu pa patakatifu.
And from now, if you're ready for the man of God to call him, because he's a servant of the holy of the holy.
Kama uko sawa sema amina.
If you're okay, say amen.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Na kama una sadaka yako ambayo najua Mungu amekusemesha, kuna mababu ambao walitoa ng'ombe wakachinja, wengine wakatoa mbuzi,
And if you have your offering that you know God have talked to you about. There are some ancestors that offered cows or goats.
na wakawa wanatumikia hiyo miungu miaka mingi.
And they served those idols for many years.
Mungu anapotaka utoke hapo, hiyo madhabahu ivunjike ya mizimu.
When God wants to deliver you from it, for that altar of idols to break apart,
Kuvunjika maana yake ile hati ifutwe katika ulimwengu wa roho, isiwe na uhalali kwako na kizazi chako.
to be tearing apart down is for that accusation to be deleted, to do not have a legal rights.
Maana yake Mungu atakuongoza sadaka gani ya kutoa.
God going to instruct you to the right offering.
Usifikiri ni kitu cha akili yako, ni kitu ambacho kinahitaji muunganiko, Mungu akusemeshe.
Don't think it's something of your own mind. It's something that needs a connection of God to talk to you.
Na wale waliosemeshwa,
To the ones that God have already talked to them, you're going to stand by holding your offering.
utasimama utashikilia sadaka yako. Na wale ambao bado hawajasemeshwa, Mungu atawafungua na utasikia sauti ya wazi ya Mungu.
And those that they have not yet heard their voice, God going to deliver them.
Wakati mwingine utakuonyesha namna kutuma sadaka yako.
And God, you're going to hear the clear voice, and God going to instruct you to the right offering.
Sema amina kama umenielewa.
Say amen if you understand.
Baba Mungu, tazama kila mmoja aliyesimama mahali hapa
Father God, see each and everyone that is standing in this place
na wale ambao wako nje ya eneo hili, lakini wanakufuatilia kwa njia ya mtandao,
and the one out of this place, but they're following the man of God through social media, them and their families.
wao na familia zao, wao njiani, kwenye kazi zao na kwenye huduma zao.
They may be on the way, on their workplaces, on their ministry.
Hawa ni mali yako.
These are all your people.
Umewafundisha ili wapate faida juu ya athari ya mizimu.
You teach them for them to benefit about this benefit of the idols.
Mkuu wa mizimu ni shetani.
The mastermind of idols is devil.
Ndiye aliyeshindana na wewe Mungu kwenye kiti chako cha enzi akitaka kukipindua,
He's the one fought against you in your throne. He wanted to overtake it.
na ukamtupa Duniani akaenda mpaka kuzimu, ukasema ole wakao humo.
And you throw him to hell and you curse everyone that lives with him.
Sasa watu wako wamelisikia neno lako, na kwa mamlaka ulionipa na kwa kibali chako Mungu Mwenyezi,
Now your people have heard your word. And by the authority you gave the man of God, and by your favor, the Lord God, he welcome you, O Lord.
ninakukaribisha Bwana, ninakukaribisha Mungu.
I welcome you, O Lord.
Fungua mbingu kwa ajili ya watu wako, jitukuze kama utakavyo, maana wewe ni mfalme.
Open heaven for your people. Glorify yourself as you wish, because you are a king.
Siku zote umenisikia, hata sasa unanisikia.
Always you have been listening to me. Even right now you're hearing me.
Fungua mbingu kwa ajili ya watoto wako, wale ambao uliniambia wameshikwa nafsi zao kuzimu
Open your heaven for your people. To the one that you told me their souls were captured in hell because of the mistake of their parents.
kwa sababu ya makosa ya wazazi wao. Ninatubu na naomba rehema kama kuhani na mtumishi wako,
I confess and repent as a priest on behalf by the blood that we shed on the cross.
kwa damu iliyomwagika msalabani. Naomba wasamehe kizazi hicho,
I'm asking you to forgive that generation.
hata kama wengine wazazi wao waliua watu
Even if others, their parents killed people for them to have position,
ili kupata mali na watoto wao wakapita mahali pabaya.
and their children are facing hardships.
Ninatubu kama kuhani na mtumishi wako,
I'm repenting as your priest and your servant.
damu yako inenayo mema iliyomwagika msalabani,
The blood that you shed on the cross, I'm asking you, Lord, for it to have mercy over them.
ninaomba Baba iwarehemu, na ninaomba ushuke na jeshi la malaika wako
And I'm asking you to descend with your army that you're going to fight against the idols by the power of your word, by your favor.
wanaopigana dhidi ya mizimu kwa uwezo wa neno lako, kwa kibali chako. Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Karibu Bwana,
Welcome, O Lord.
karibu Mfalme, karibu Muumba wa mbingu na nchi.
Welcome, King. Welcome the creator of heaven and earth.
Yes.
Ndio.
Ananiambia ameshuka.
He's telling me have descended.
Ananiambia ameshuka.
He's talking to the man of God.
My God.
He has descended.
Everywhere.
Kila mahali.
Everywhere.
Kila mahali.
You demon.
Wewe pepo.
You idols.
Wewe mizimu.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Huna uhalali tena.
You don't have right over people.
Hiyo shataka la mashtaka.
That accusation.
Achilia nafsi zao kutoka kuzimu.
Release your souls from hell.
Achilia nafsi zao.
Release your souls.
My God.
Mungu wangu.
Shetani mkuu wa kuzimu, achilia nafsi za watu hawa.
Devil, the mighty person of the hell. Release the souls of these people.
Achilia nafsi za watu hawa.
Release the souls of these people.
Uliowanenea mauti, uliowanenea wewe vichaa,
You spoke death against them. You speak madness.
uliowanenea kifo, uliowanenea maskini, uliowanenea faraka kwenye ndoa, achilia watu hawa in the mighty name.
You speak death. You pronounce death over poverty and the conflict in the marriage. Let them go. Kwa jina kuu la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Get out.
Toka.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let go of the nation of God.
Achilia wana wa Mungu aliye hai.
Let go of the people of the living God.
Mungu alikufa msalabani kwa ajili yao.
God died on the cross for them.
Huna mashtaka tena juu yao.
You no longer hold accusation against them.
Achilia vizazi vyao.
Let their generation go.
Achilia ndoa zao.
Let their marriage go.
Achilia maisha yao.
Let their life go.
Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako.
And the hell I command you. And your demons. And your evil spirits. And your curse.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let the nation of God.
Achilia huduma zao.
Let their calling.
Achilia huduma zao.
Let their ministry.
Achilia ndoa zao.
Let their marriage.
Achilia watoto wao.
Release their children.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Laana kizazi, laana ya uwete, laana ya kuchanganyikiwa, laana ya ajali.
The curse of generation. The curse of everyone. The curse of madness. The curse of accidents.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Let these people go. In the name of Jesus, the living God.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mashemasi na wazee, saidieni watu huko wanaanguka kila mahali.
Ushers and deacon and deaconess, please help people.
Na inalipuka na inaondoka.
It's going to pop out and disappear.
Inalipuka na kuondoka.
It's going to pop out and disappear.
Na inapoondoka nafsi yako inarudishwa, mafanikio yako yanarudishwa, ndoa yako inarudishwa, baraka zinarudishwa.
Yes. Once it, blessing going to be released.
Yes.
Your marriage going to be released. Your work going to be released because the demons are disappearing.
Everywhere you are, everywhere you are, you demon, you idols, get out.
Kila mahali ulipo. Kila mahali ulipo. Wewe pepo. Wewe pepo katika nyumba. Toka
Out.
Toka.
Kila aliyefungwa hatima yake,
Whoever his destination have been bound,
kila aliyezuiliwa hatima yake, Bwana anapigana vita upande wako.
whoever be stopped from his destination, God is fighting battle on your side.
Mungu anapigana vita upande wako.
God is fighting battles on your side.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Hati ya mashtaka imefutwa.
The accusation have been deleted.
Mizimu inawekewa mpaka sasa.
The gods have been given a barrier from this moment.
Na hilo koo lako linaponywa.
And your throne will be healed.
Na hicho kifua chako cha miaka mingi kinaachilia.
And the chest you have been suffering for many years is released.
Na hiyo ndoa yako.
And your marriage.
Kuna mtu aliyefungwa na mizimu kwenye ndoa yake.
There's somebody bound by the idols in the marriage.
Ndoa ilishakufa siku nyingi.
They killed that marriage for many years.
Ndoa haifanyi kazi siku nyingi.
The marriage is not working in for many years.
Mwili wako haufanyi kazi siku nyingi.
Your body is not functioning in many years.
Mizimu inaondoka, mwili wako unafunguka.
Idols are going in your body and be free.
Mungu anaingilia kati, ndoa yako inafunguka.
God is intervening and deliver your marriage.
Rakaramashata, rikoramasanda, rikoraboboshaya, rikoramanosandarabosa.
Speaking in tongues. Hallelujah.
Mkuu wa kanisa ameingilia kati.
The master of the church have intervened.
Aliyekufa na kufufuka msalabani ameingilia kati.
That dies and rose again on the cross have intervened in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, laana ile inaondolewa.
The curse has been taken out.
Kila laana uliyotamkiwa, kila kifungo ulichokuwa kana jela.
Every curse that you were spoken about you. Every chain that you were chained with.
Kuna watu wako jela ni kwa sababu ya hiyo laana.
There's some people that are in prison. It's because of that curse.
Mungu anaambia na waachilie na wale walioko gerezani, waliofungwa gereza la kibinadamu wanaachiliwa.
God is telling the man of God, he's releasing everyone. That they are in the physical jail. They have been set free.
Yale mashtaka yanafutwa, yale mashtaka yanafutwa.
The accusation have been deleted. The accusation have been deleted.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Roho ya kukosesha inaondolewa kwako.
Spirit of misleading is getting out.
Roho ya kukosesha ambayo imekosesha familia yako muda mrefu na ikaleta faraka inaondolewa kwako.
The spirit that have been misleading your family is getting out.
Watatafutana, mtatafutana, mtasameheana katika jina la Yesu.
They're going to search themselves. You're going to search yourselves. You're going to forgive each other. In Jesus' name.
Yale majini ya mizimu yanaondolewa.
Those demons from idols are be getting out.
Zile sehemu ambazo ziliabudiwa, Mungu naona malaika anatumwa kukatilia hilo mbali, ile miti, yale makaburi, ile milima, yale mapango, zile nguvu za giza zilizokaa kwenye yale maeneo yanaharibiwa, kwenye hiyo misitu minene, kwenye hiyo eneo hapo, kwenye kijito inaondolewa. Ile agano lililokaa kwenye milima na kwenye mabonde, kwenye yale maji inaondolewa. Wengine waliabudu mizimu inajifunua kwenye maji, inaondolewa. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu, Mungu God is passing by himself to cast down, to break apart, to break everything to the places that they used to take riches. God is passing.
Roho za hasira.
The spirit of rage.
Yes. Roho za hasira.
Spirit of rage.
Roho za hasira.
The spirit of rage.
Hasira ya kuwa.
The rage of killing.
Hasira ya kuwa.
The rage of killing.
Hasira ya faraka inaondolewa.
The rage of conflict. It's being taken out.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Mizimu iliyoshika uchumi wako
The idols that hold your financial and spoke poverty over you.
ikakunenea maskini, na wachawi nao wakashikilia.
By the witchcraft hold that word.
Kwa jina la Yesu, ninaona malaika wana panga za moto,
In the name of Jesus, the man of God see angels with a sword of fire.
alafu ananiambia napita kwa wale walionenea maskini
And they say, I'm passing to the people with poverty.
wakaharibiwa uchumi wao.
And their financial were destroyed.
Ninaona malaika wamepangana wenye panga za moto,
The man of God say angels with a sword of fire
wanaikatilia mbali hiyo roho ya maskini uliachiliwa kwenye mikono yako.
that are cutting down the spirit of poverty that is in your hand.
Yes, kwenye mikono yako.
Ndio. In your hands.
Angalia kule nyuma, shika kule nyuma wewe.
See all the way back. Your people on the back.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Mikono yako inakombolewa.
Your hands have been redeemed.
Uchumi wako unarudishwa.
Your financial be restored.
Laana zinaondolewa.
Curse will be taken out.
Wao waliolaaniwa na mume wako,
To you that you were cursed by your husband.
wao waliolaaniwa na mume wako, alafu akakuacha kwenye aibu, akasema utateseka.
The ones that you were cursed by your husband. And they left you in shame. He said you will suffer.
Bwana anaambia amekukumbuka.
God said by the man of God, he have remembered you.
Hiyo laana aliyonena mume wake inaondoka.
The curse is leaving.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. Yes.
Jesus.
Yes.
Kuna mtu alilaaniwa na mume wake,
There's someone here was cursed by her husband.
akatamkiwa maneno mabaya,
Was speaking very bad words.
wakamwambia kwa kuwa umeniacha,
He said, because you left me. Oh yes.
nisikilize kwa uangalifu wewe.
Listen carefully.
Mungu ananiambia kuna mwanamke hapa ambaye alikosana na mume wake, alafu akamlaani, akamwacha, akajiunganisha na mizimu ambayo ina halali kutoka kwenu.
God is telling the man of God, there is a woman here that they had a conflict with the husband. And they cursed her and said, and let her go. He connects himself with the idols. They have a legal right from your side.
Akasema kila atakayemwoa atamwacha, kila atakayemwoa atamwacha,
And he said, whoever gonna marry this person, every person gonna marry, gonna let you.
na yule atakayemng'ang'ania kukaa naye
And whoever gonna try to live with her, gonna die.
atakufa. Wakanena kifo kwa jina la Yesu.
They speak death. In Jesus' name.
Bwana ananiambia napigana vita niondoe hiyo kifo.
God is telling the man of God, I'm fighting battle. I'm taking out the death.
Hiyo kifo kinaondolewa, hiyo faraka inaondolewa.
I take out the death. The conflict is getting out.
In the mighty name Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Hiyo laana inaondoka.
That curse is leaving.
Mume wako atakufa tena, atakayekupenda hatakufa tena,
Your husband won't die again. The one who's gonna love you won't die.
ndugu yako hatakufa tena.
Your family member won't die.
Laana ya kifo, watu wanakufa kabla ya miaka 50.
The curse of death. People die before 50 years.
Hiyo laana inaondoka.
That curse is leaving.
Hiyo laana ya huduma inaondoka.
The curse of ministry is leaving.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mizimu bye bye.
Idols bye-bye.
Nafsi za watu zinarejeshwa.
The souls of people have been redeemed.
Unajua, naona kama vile unavyoonaga siafu wanavyopita kwenye mto,
The man of God sees like how insect cross the river.
wanashikamana ile siafu, alafu msafara ni mrefu.
They hold each other. And they make a long line.
Nisikilize kanisa la Kristo, nisikilize kanisa la Kristo.
Listen, Church of Christ. Listen, Church of Christ.
Ninaona msafara
The man of God see and land as the one for insects coming from afar.
kama wa siafu ukitoka mbali unanyoka kwenda hata kwenye mto, maji mengi, lakini wameshikamana.
It's very straight and going more forward into the river that waters, but they hold each other.
Wengine wanapita, wengine wamekaa kama vile reli,
Some they cross. Some of them is like a rail.
wanasaidia kushikamana, wengine wanapita.
They hold each other. The others are crossing.
Bwana anaambia endelea kuomba, maana mioyo mingi, nafsi nyingi zilishikwa kuzimu popote ulimwenguni.
God telling the man of God, keep on praying because a lot of souls were captured in hell. Everywhere in the world.
Ananiambia unaona kama vile wala siafu wanavyopita, na watoa nafsi nyingi zilizonenewa mauti na maskini na laana kuzimu.
You see how the insects are crossing over. I redeem souls that were cursed and death from hell.
Ukiacha msafara ule utasimama.
Once you stop, that line is gonna stop.
Nasema kuna walinzi ambao Mungu aliwaweka kwenye taifa hili, walilishikilia taifa na mataifa mengine, waliitwa wito wa kimataifa,
I say, the protector God put it in this nation. They hold the nation and other nation. They were called by the anointing of protection.
wameshikilia kwa maombi.
They hold by prayer.
Wao nao walikamatwa kuzimu, maana wanapitishwa kwenye mapito.
And them also they were held by hell because they're passing through hardships.
Bwana anaambia nao na watoa.
God is saying, I'm redeeming them.
Kuna watu walipakwa mafuta kwenye taifa na Mungu amesema nao, wanapoomba mauti inakataliwa, inaondoka
There's some people were anointed in the nation. And God have talked to them. When they pray, just be disconnected.
kwa kutamka tu, lakini wamezungukwa na mabaya yakawakatisha tamaa.
When they speak, but they were surrounded by bad things, they made them give up.
Bwana ananiambia endelea kuomba, maana watu wengi wanatoka kuzimu.
God is telling the man of God, keep on praying. Because a lot of are being delivered from.
Ni saa yangu kuinuliwa duniani.
It's my time to be glorified on the earth.
Bwana ananiambia ni saa yangu kuinuliwa duniani.
God is saying it's my time to be glorified on the earth.
Mimi nilishinda mauti na kuzimu, ni saa yangu kuinuliwa duniani
Because I overcome death and hell. It's my time to be glorified on the earth.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila mtu aliyekuwa na huduma lakini ikashikwa na maagent kuzimu, ikashikwa na mafrimasoni kuzimu, ni saa yako kutoka, ni saa ya manabii kutoka, ni saa ya manabii kutoka, ni saa ya walimu kutoka.
Every person with a calling and ministry and was captured by agents in hell. It was captured by Freemason in hell. It's your time to get out. It's a time of prophet to get out. It's a time for prophets to get out.
Yes, everywhere, everywhere,
It's a time for teachers to be free. Kila mahali. Kila mahali.
Kila mahali.
Everywhere. Kila mahali.
Everywhere.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila aliyesikia sauti ya Mungu
Whoever is listening to the voice of God, you've been delivered from hell.
unatolewa kuzimu. Nafsi yake iliyokamatwa unatolewa wewe, unatolewa na uzao wako.
Your soul were captured. You've been free from you. You've been delivered with your children.
Ndio maana naona ule msafara, nafsi za watu zinatolewa na malaika wanawazingira.
That's why the man of God sees a line. The souls of people have been delivered. Now the angels are surrounding them.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. Oh yes.
Woo! Nyumbani kwenu kuna vichaa.
In your home place there is mad people.
Nyumbani kwenu kuna vichaa.
There are people that are mad in your home.
Watu wenye akili walioharibiwa fahamu zao.
The people that were very intelligent, they were destroyed.
Wengine wakachukua akili zao wanatumikisha huko.
As I took their mind and they are using it, their minds have been restored.
Fahamu zao zinarejeshwa. Fahamu zao zinarejeshwa.
Their minds have been restored.
Mateso yanaondoka.
Persecution is leaving.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Unafunguliwa wewe.
You're free. You're free.
Unafunguliwa. Unatolewa huko ulikowekwa.
You have been taken out where you were captured.
Hayo mapango hutakaa tena.
You won't be in those rockers ever again.
Kwenye hiyo misitu minene hautakaa tena.
From those heavy forests, you won't be there again.
Wengine waliwekwa nafsi yako kwenye misitu minene.
Some of their souls were in the heavy forest.
Wengine wamewekewa ajali.
Some of them were trapped by the accident.
Roho ya ajali.
The spirit of accident.
Roho ya ajali.
The spirit of accident.
Unatolewa.
You'll be free from.
Unatolewa.
You'll be free from.
Kuvunjika kwa viungo vyako.
Your body to break.
Kunaondolewa hiyo roho.
It's been taken, the spirit.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kama unaweza kuomba, omba tu.
If you can pray, please pray.
Vyovyote unavyosikia kuomba, omba.
Anyhow you feel like praying, please pray.
Unasikia kuomba, nguvu ya Mungu inashuka, omba.
If you feel the power of God have descended, pray.
Unasikia kunena kwa lugha, omba.
You feel like speaking in tongues, pray.
Unasikia kumshangilia Mungu, omba.
You feel like making some noise to Christ, do so.
Mateso ya wamama yanaondolewa.
The suffering of women have been taken out.
Mateso ya kuharibu mimba yanaondoka.
The suffering of miscarriage is getting out.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mateso yanaondoka.
Suffering is leaving.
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 Mwambie adui, achilia mali zangu.
Tell the enemy, release my position.
Mwambie adui, achilia mali zangu.
Tell the enemy, release my position.
Huna haki tena kushikilia mali zangu.
You don't have the right to hold it ever again.
Huna haki tena kushikilia ndoa yangu.
You don't have the right to hold my marriage.
Huna haki tena kushikilia safari zangu.
You don't have the right to hold my journeys.
Achilia baraka zangu.
Release my blessings.
Achilia utumishi wangu.
Release my calling.
Achilia watoto wangu.
Release my children.
Wanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
They have been set free in Jesus Christ's name.
Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
Keep on thanking God. Keep on thanking God.
Bwana ananiambia ufalme wa kuzimu wa shetani umeangamizwa kabisa kichwa chake.
The God tell the man of God, the kingdom of the enemy of the dark place have been burnt out.
Bwana ananiambia ufalme wa shetani, mizimu,
God is telling the man of God, the kingdom of devil, the idols,
uongozi wake ambao unawakilisha kichwa chake,
the leadership that represent his head.
ninaona kimeangamizwa kabisa na watu wameachiliwa.
The man of God sees have been perished and people are free.
Kutoka sasa uko huru mbali na mizimu.
From now you're free, far from idols.
Hautateseka tena.
You won't suffer ever again.
Hautadaiwa tena.
You won't be in debt ever again.
Mungu anakufungulia milango kutoka sasa miepesi, isiyotumia nguvu nyingi, unakwenda juu.
God is going to open door from this moment, very easy door that you're going to be elevate your life.
Safari zako zilizozuiliwa miaka mingi zimeachiliwa.
Your chance that were stopped for many years have been released.
Baraka zako za kuoa na kuolewa zimeachiliwa.
The blessing of marriage and be married have been released.
Utumishi wako uliong'ang'ana miaka mingi mpaka unachoka umeachiliwa.
Your servants that you've been doing for many years is free.
Ndoa zako zimeachiliwa.
Your marriage is free.
Watoto wako wameachiliwa.
Your children are free.
Matumbo ya utasa yamefunguliwa sasa, yatapata watoto.
The barren stomach now they're going to conceive.
Ulemavu wa kila namna unaachilia.
Every type of disability is
Mahali popote kama wewe ni mlemavu, anza achilia hilo gongo, anza kutembea hapo ulipo.
anywhere you are, if you have the disability in your body, release everything I want.
Magonjwa ya kutisha ambayo yalisimamishwa na yamesimamiwa na mizimu yanaondoka.
The hard things that were supervised by devil are leaving.
Mungu anatukuka duniani.
God is glorified under the sun.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in Jesus Christ's name.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hati ya mashtaka kwenye ulimwengu wa roho imefutwa rasmi.
The accusation in the spiritual realm have been deleted completely.
Usilie tena, hutataabika tena. Hati ya mashtaka ya mizimu upande wenu imefutwa rasmi katika jina la Yesu Kristo.
Don't cry again. You won't suffer again. The accusation of the idols have been deleted in Jesus' name.
Kila kitu kimechange.
Everything have changed.
Kila kitu kimebadilika.
Everything have changed.
Yale uliokuwa unaona magumu kubadilika yamebadilika.
The impossible things you saw, they are now changed.
Utaenda kuyashuhudia kwa macho ya damu na nyama bila gharama kubwa, yamebadilika.
You're going to witness them with the physical eyes that those things have changed.
Baba, asante.
Father, thank you.
Mungu anaangalia kusudi lake alilokusudia leo duniani,
Because God see on the purpose he had today.
ambaye alikusudia leo duniani kumtenganisha mwanadamu nafsi yake iliyokamatwa kuzimu kwa sababu ya wale waliokamatwa zamani, wazazi wake au ndugu zake.
The purpose of him today is to separate the soul of a man where he was captured by the parents worshiping idols.
Hati ya mashtaka kwenye ulimwengu wa roho imeondolewa, shetani amepondwa kabisa, ameachilia,
The accusation in the spiritual realm will be removed and devil will be punished and completely removed.
ili kusiwepo na kisasi.
So that won't have her revenge won't happen.
Maana kuna kuwaga na kitu kinaitwa kisasi.
Because there's something called revenge.
Utafanya maombi ya siku 3
You're going to take 3 days of prayer.
ukijitenga na kisasi cha mizimu,
Once you disconnect yourself from the vengeance of hell,
lakini sio unafunga chakula,
but you won't be fasting food.
lakini ukiomba tu kujitenga na kisasi
You're going to take those 3 days to pray to separate yourself from vengeance after being separated from idols.
baada ya kutengwa na mizimu. Na watu wengine Mungu ataendelea kusema sadaka ya kutoa kama kuwakilisha kujenga madhabahu mapya.
And other people, God going to instruct them the offering to put to build another altar.
Madhabahu mapya ambayo Mungu aliyasema, maana yake unatoa hiyo sadaka kwenye ulimwengu wa roho, utakuwa unajenga madhabahu mapya. Kumbukumbu la ile ya zamani imeondoka, ili Mungu atawale maisha yako, huduma yako, kizazi chako, njia zako wakati wote.
The new altar going to be built because the old one will be teared down. Now you're going to build for a new beginning with God to reign over your life, your generation, and your blessings.